Sijui nitaielezeaje hiyo, lakini kuna namna ambavyo unasikia huna connection. Ukiomba unafanya, inaona hakuna connection yoyote, simsikii Mungu. Nakumbuka siku hiyo saa 8 ya usiku ilifika, sikuogopa chochote, nilitoka nje nikamlilia Mungu. Saa 8 ya usiku nimekaa nje na Biblia nalia, namwambia, namuomba Mungu msamaha kwamba Mungu, nimefanya kosa, nimekwenda nimewafuata hawa matabiri, nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Nililia saa 8 ya usiku mpaka saa 12 asubuhi. Baadaye, baada ya kulia na kumuomba Mungu, nikamuomba msamaha, narudi ndani, message ikaingia kwenye simu. Mtu simjui, mpaka leo simjui ni nani, lakini aliachaga, akanitumia message ya neno. Nilipofungua kile kitabu kilikuwa kinazungumzia hali yangu jinsi nilivyo, na nikapata amani kwamba Mungu amenisamehe. Sasa huyu mtu akawa mara kwa mara ananitumia neno la kusoma, simjui, sijawahi kumuona na sijawahi kumuuliza, na aliniambia anaitwa John. Kesho yake nikikaa nikiwa na mawazo, natumiwa neno, nasoma neno na nijenga, natumiwa neno, nasoma neno na nijenga, lakini bado sijakubali kukiri imani, yani kuokoka.
Alikuwa apige simu.
Alikuwa hapigi. Nimeshinda mimi sikutamani kumpigia, na hii ni kweli kabisa, Mungu shahidi. Na nilimuuliza siku moja, wewe ni nani na kwa nini unajuaje kunitumia message ya neno ambalo nalohitaji kwa muda? Akacheka, akaniambia mimi naitwa John. Akanambia usiwe na wasiwasi kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi hapa. Anasema mimi ndio sikujui, lakini Roho Mtakatifu ameniagiza nikutumie. Ila ilifika mahali akaacha kutuma zile message. Ilifika mahali akaacha, lakini katika kipindi hicho namshukuru Mungu alinihudumia. Nilikuwa siendi kanisani, lakini basi mtu tu alikuwa anatuma message ambaye sijawahi kukutana naye mpaka leo, lakini aliniambia anaitwa John. Bas, baada ya pale nilipokuja Mwanza kweli nikaolewa, nikazaa watoto wawili, nayo ni story nyingine ndefu. Lakini baadaye akaja akanitafuta mwanamke mmoja wale wazungu, akanitumia email akaniambia hivi, wewe upo? Akaniambia siku nyingi sana tujawasiliana, lakini nataka nikutahadharishe kuhusu kitu fulani kitatokea, sijui wao wanasoma nyota na mwezi. Anasoma nyota, anakuelezea nyota inafanya hivi mwezi. Mimi haya mambo nilikuwa sitaki kuelewa. Yaani nilikuwa naona ni mengi sana. Anyway, katika muda ule process hiyo bado nikamtukana, nikamwambia naomba please usirudie tena kunitafuta, mimi namfuata Yesu, sio nimeokoka, namfuata Yesu. Basi baada ya pale kuna siku sasa, yani hapo kumbuka ninalewa sasa, ilifika mahali nikawa mlevi hardcore, mvuta sigara wa hatari na kunywa pombe na sigara. I say, kama kuna vijana wanaonisikiliza, kuna kitu mimi nakiita kwa Kiingereza the cool effect. Yani unataka kuwa cool, yani uonekane na wewe umo, yani uonekane uko juu, kuvuta sigara, kunywa pombe, yani fresh, unavaa nguo fulani kwa dada fresh. Lakini sigara kwa mfano mimi nilianza navuta moja tu ile jioni kabla sijalala, navuta moja, navuta mbili, nikajikuta navuta packet nzima kwa siku. Kutoka sasa ndio moto wake, huwezi kutoka kirahisi. Nikajikuta nakunywa kila siku, kila siku, hakuna siku ambayo sinywi. Kama sinywi nitavuta bangi. Yeah, bangi sikuvuta sana, lakini pombe na sigara ndo sana. So kuna siku nimekaa kama nimelala. Kwanza kabisa ni kikubwa hiki naomba niwaambie hata vijana au whoever anasikiliza, uwe makini sana mawazo ambayo unayo entertain kwenye kichwa chako, kwa sababu nayo ni mbegu. Kitu kinaweza kikaanza kama wazo ukakientertain, kama hujui kukiangusha, ukakientertain kile kitu na ikaja ikawa. Kwa sababu nilianza kuletewa wazo la tabia ya usagaji, nilianza kuletewa kama wazo. Unajikuta unaangalia, unaona utaki, lakini haukemei. Inakuja kama wazo, haukemei, unaangalia, unaona, unaendelea. Sasa ilifika mahali siku hiyo nimekaa kitandani, sio katika usingizi, lakini nimekaa kama nimelala sijalala, wanasema katika hali ya ukiwa una meditate unakuwa katika hali hiyo. Alikuja mwanamke ni mweupe. Uweupe wake siwezi nikasema kama ni wa mzungu au ni wa Mwarabu, lakini ni mweupe, ni mweupe, ana nywele nyeusi. Akavutwa, alikuwa hatembei kwa miguu, anakuwa anavutwa, akaja mpaka pale akasema sasa leo hatembei kwa miguu kama wanadamu, anakuwa anavutwa hivi. Hatembei kwa miguu tunavyotembea sisi, lakini anakuja ni kama pool anakuja. Na mara alivyokuja, na wakati anakuja kuna namna ambavyo hii imeshatokea mara nyingi sana nikitaka kuona vitu kipindi hicho ambacho niko kwenye vifungo na natumikishwa na ule mwovu, macho yangu yanabadilishwa pale pale.
Yaani unasikia kama macho yametumbukizwa, yamefanywa macho mengi ili uweze kuona, huwezi kuona kwa macho haya. Ndivyo ndivyokuwa nahisi hata hivyo. Basi akavutwa akaja, alivyokuja akaniambia leo nataka nikufundishe kitu, usiogope. Utakuwa ni mzuri sana katika hii nitakachokufunza na nini na nini. Sasa yule mwanamke alivyokuja, alikuja kwa nia ya kunifundisha na kunijaza nguvu ya usagaji. Akanionyesha sehemu yake ya siri ilikuwa, sijui kama sehemu yake ya siri haikuwa kama ya mwanamke wa kawaida, ilikuwa ni sio nzuri kwa kuangalia. Lakini ilikuwa sio nzuri kwa kuangalia, lakini katika kuigusa ikawa ni soft kama nyama. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa baada ya kutoka pale ndo nikawa nimevaliwa na roho. Nakwambia hivi, sehemu yoyote ambayo nilikuwa ninakwenda, awe ni mke wa mtu, awe ni sijui mdada na boyfriend wake, awe ni mdada, walikuwa wanavutwa.
Ina maana wewe uliweza kumsikiliza yule mweupe na ukakubaliana naye
Nilikubaliana naye, na nafikiri ni kwa sababu kubwa ni tayari nilikuwa nimesha entertain yale mawazo, nimeshafikiria, sikukemea, sikukataa. Na unajua shetani alikuwa anacheza mchezo, unajikuta wakati nawaza hicho kitu, mziki unaweza kuwa unacheza kwenye TV ambao unanielekeza kule kwamba usiogope, ni sawa, unaweza ukachagua huku au ukachagua huku. Nachokisikia unakuta zinaendana na kusupport kile kitu ambacho tayari umeshawekewa ndani. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikubali kwa sababu tayari nilikuwa ni kitu ambacho nimekientertain ndani ya mawazo yangu, ikanipelekea mimi kuwa curious. Curious ni nini? Kuwa na shauku fulani hivi, yani nataka nijaribu basi, hata kama nataka nijaribu hata kama hivyo. You know, na kabla haijafika mimi kuifanya kwa action, ilianza kwa mawazo. Kwa hata huyu jini alivyokuja nilimpokea kwa sababu tayari nilimesha entertain kwenye akili zangu, sikuikataa. Kwa hiyo akanifunza na kweli nikavaliwa na kitu. Kila mahali nilipokuwa ninakwenda, wasichana, mke wake za watu, naweza nikasimama tu, yani kama mlingoti, mwanamke ataniita. Kama yani ananitongoza sasa hapo, ananitaka. Unaona? Kwa hiyo na sio kwamba ni mzuri sana, wanaonisikia hapa watasema sauti atakuwa sio mzuri sana, lakini unakuta yani basi tu ile kitu imekuvaa, haiendi na sura, haiendi na mwili, basi wakawa wanavutwa sana wanawake. Ilifika mahali kwanza kabisa unavyoona hapa nimechora tattoo. Na kama kuna mtu kule nje anafikiria kwenda kuchora tattoo, usijaribu, namkataza. Usijaribu, ndio hiyo cool effect nayoiita, unataka uonekane na wewe ni mtoto wa mjini. Usijaribu kwenda kuchora tattoo hata kama hujui unafanya maagano aina gani.
ya aina yoyote?
Usichore ya aina yoyote, usichore kwa sababu ni maagano. Unaingia maagano ya hatari na kuja kujitoa hapo ni damu ya Yesu tu inakutoa. Kwa hiyo usifanye huo ujinga kwa sababu utateseka. Mimi nimeteseka muda mrefu sana. Tattoo hiyo unaona nimeichora, niliingia maagano ni muda nilivyofika tu miaka 18 ndio nikaingia maagano. So kuna roho ambayo ilinivaa za Freemason, ya. Vikawa vimenivaa, vilinitawala muda mrefu sana, ndio vilinitumikisha kwenye pombe na sigara. Wakati nilipovaliwa na hivi vitu, wakati navuta sigara na kunywa pombe, huwezi kuamini msikilizaji na ndugu Jacktan, kilichokuwa kinatokea ni sauti yangu ilikuwa ni ya kiume kuanzia asubuhi mpaka saa 6 mchana. Ninakuwa na sauti ya mwanaume. Ukinipigia simu nikipokea utasema, ah, kaka samani, naomba kuongea na fulani. Kaka vipi, fulani yuko wapi? Nakwambia ni mimi. Wengi wanakataa. Ni mimi nayezungumza, wengi wanakataa. So inakuwa imenivaa ile asubuhi mpaka saa 6 na usiku nakuwa na sauti ya ilifika mahali mpaka baba wa watoto anasema wewe hukutakiwa kuzaliwa mwanamke, ulitakiwa kuzaliwa mwanaume, kwa sababu nilikuwa nimevaliwa kiasi kwamba ili pepo linakuvaa ndio mama majini hayo yakishakuvaa kama ndio la kiume ndio ile ile inajigeuza inakuwa la kiume, inajigeuza inakuwa ya kike. Ikishakuwa ya kiume unabadilika unavoongea, unavovaa. Mimi nilikuwa sivai sketi, nilikuwa sivai magauni kabla ya kuja kufanya haya yote. Nilivyoanza kuentertain, unafika mahali inakufanya ukivaa sketi unaona upendezi, ukivaa suruali unajiona uko sawa. Inafika mahali ukivaa gauni unaona upendezi, ukivaa suruali na matisha tayari unaona. Inafika mahali ukivaa viatu virefu vya kike hivi unaona inaanza kukubadilisha pole pole. Na nakwambia imechukua miaka mingapi? Ilianza nina miaka 16, nimeientertain mpaka nakuja kufika miaka 20 na ndio sasa nakuja kuifanya ile dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mtu anayesikiliza, kama kuna dhambi yoyote unayo entertain kwenye kichwa, anza kudeal nayo sasa hivi. Basi ndo hivyo sasa ikawa nina hizo nguvu lakini sijafikia level ya ku. Kwa hiyo majina linibadilisha namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kutembea. Unakaa na marafiki unasikia wanakuambia ni wewe ni kama mwanaume ambaye uko trapped, yani kama vile umefungwa kwenye mwili wa mwanamke.
Sasa hawajui lile jini limesha take over. Yale mapepo yame take over kabisa, yani limeshakuwa kama mwanaume lakini mwanamke. Basi ikafika mahali unakaa na washikaji wanakwambia, yani wewe ulitakiwa mwanaume. Kwa hivi kweli, kumbe sio mimi. Kile kitu kinakubadilisha. Hata ukiangalia mashoga wengi wamekaa kikike kabisa, anavoongea, na tutafika huko kwenye hawa mashoga na wengi wao kwa nini wako vile. Basi baada ya pale nikawa niko interested walivyokuwa wananifuata na mimi nikawa nawataka na mimi. Sasa nikawa natafuta sasa kuwa na mtu ili niweze kufanya huu ujinga. Nilikuwa naogopa, nafuatwa naogopa, nafuatwa naogopa, nasema sitaki. Roho yangu bado ilikuwa inajua ni dhambi, lakini kidogo ingefika mahali nikasema potelea mbali. Nikasema kwanza ni wapi kwenye Biblia imeandikwa? Wapi imeandikwa kwamba usagaji ni dhambi, ushoga ni dhambi? Imeandikwa ndio, lakini nilikuwa sina ufahamu. Ndio hiyo sexual perversion wanasema, uzinzi. Na wamesema kabisa dola au nani, kuna kwenye nani Romans wameandika nani kuhusu homosexuals kwamba hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ipo. Lakini mimi sikujua, nilikuwa mpumbavu kwamba wengine wanafanya, mbona wapo wanaishi vizuri, wanabarikiwa. Na actually nakumbuka kipindi fulani wakati Mungu amenitoa, nilimwambia dada mmoja ambaye anafanya usagaji. Nikamwambia yuno ni maisha ya laana. Akaniambia kama ni maisha ya laana, mbona nina magari, mbona nina nyumba? Laana gani unazungumza? Ina maana Mungu anibariki? Si Mungu ndo amenibariki? Nikamwambia hata hivyo imeandikwa uwabariki wote, uwanyeshea mvua wote wema na wabaya. Basi Mungu amsaidie popote alipo. Sasa fast forward mpaka kuja kukutana sasa na dada mmoja. Hapo nimeshatamani sasa niwe katika mahusiano. Nikaja kukutana na dada mmoja ambaye alikuwa ni nusu mtu nusu jini, ambaye alikuwa ni kwenye dini lile la wanaoamini sana maruhani, majini, wanaamini hivyo vitu. Kwanza kabisa nilipokutana naye, mlevi, jamani hizi pombe unakwenda kwenye magrosari, acheni tu. Kama mtu yuko unashindwa kuacha, hebu mpe Yesu maisha yako akusaidie uache. Roho Mtakatifu akija atakusaidia kweli. Sasa nimeenda kwenye pombe, kwa rafiki yangu mmoja, nimefika pale nikamkuta yule dada. Nimekaa pale, tukasalimiana na nini, kumbe tayari ameshanivisha kitu mimi sijui. The next day nikawa nikaumwa sana, niliumwa mno, nikaugua sana, nikawa nasikia fever, sijielewi. Mtu wa kwanza niliyempigia simu ni huyo dada. Sikufikiria kumpigia mtu yeyote. Kwa hiyo hospitali nilipimwa kila kitu, sikuonekana na chochote. Niliugua siku 7 bila kujua nini kimeniugua, lakini nikaja kugundua tayari kuna vitu alikuwa amenitupia yule dada. Nikaja nikamkubali. Sasa huyu dada akaniingiza kwenye maisha ya hatari. Sasa ndo nikaingia kwenye action sasa ya kufanya ujinga huo, au unasema usagaji. Nikaingia kwenye kufanya hayo mambo. Na huyu mwanadada, mwanamke huyu alikuwa na uwezo wa kujibadilisha na kuwa mnyama. Anaweza akajibadilisha akawa babu. Alikuwa anaongea lugha zote za dunia. Huyo mwanamke tulikuwa Kijerumani anaongea, Kiitaliano anaongea, tukikaa na watu ambao ni wa kutoka South Africa anaongea Kizulu, tukikaa na mtu ametoka Zimbabwe ataongea Kizimbabwe, tukikaa na Mjerumani vile vile. Ilifika mahali alikuwa ameshaniteka mpaka kiasi kwamba mpaka ninachokiwaza anajua ndani ya moyo wangu hata nikiwa mbali. Siku moja nakumbuka nimechelewa kwenda kazini kwa sababu ya kulewa jana yake, mpaka asubuhi nimelewa. Nikamwambia sasa leo nitafukuzwa kazi. Akaniambia hakuna atakayekufukuza kazi, nenda kaoge, jitayarisha. Akakaa kitandani akakunja miguu anavokaga wakitaka kufanya sala zao. Kweli baada ya dakika 5 bosi akanipigia simu akaniomba msamaha. Na wakati mimi ndio nilikuwa na alikuwa na nguvu kiasi hicho. Alikuwa hafanyi kazi, pesa anayo, magari, na kipindi hicho nilikuwa naye kila kitu nikipata, nguo, chakula. Alikuwa ananiletea chakula lakini sio chakula. Vilikuwa ni vitu anavitoa kuzimu. Kila siku saa 12 asubuhi anaenda baharini. Anatumbukia baharini anatoka, mimi naona sawa, alikuwa ameshaniteka.
Na ulikuwa unaenda naye huko?
Nilikuwa naenda naye. Mimi nilikuwa siingii ndani. Yeye anaingia, lakini alikuwa ameshaniteka.
Na uliwahi kufahamu anapoishi?
Yes, nimeshafahamu alikuwa anaishi, najua alikokuwa anakaa. Na tulikuwa tunakwenda alikokuwa anakaa. Anaonekana kama mtu wa kawaida na alikuwa ni mzuri. Jamani, msikimbilie uzuri. Alikuwa ni mzuri, tukitoka naye kwanza ni mweupe, ni Mwarabu. Ni mzuri, anagombaniwa. Havai ushungi. Amekaa free. Sasa nywele zile, rangi ile, watu wanasema mweupe, si unajua tena. Vibaya sana. Kwa hiyo alikuwa na uwezo, kwa mfano anaweza akajichana hivi na kisu, sekunde moja hiyo nyama ikajifunga. Ndani ya sekunde anakata na kisu, sekunde moja anajifunga. Mazingambo ya kipepo, unajua wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo alikuwa anaenda baharini, alikuwa tunafanya mambo ya ajabu. Kuna wakati tunafanya huo ujinga, unakuta tunafanya sehemu ya balcony, sehemu ya juu kwenye gorofa, na kama hakuna tunaweza kukodi hata hoteli. Tunakaa kwenye sehemu ya juu kabisa, alafu tunaifanyia nje.
Sorry, na lazima iwe saa 8 usiku. So akimaliza kufanya yale mambo anapata nguvu. Anapata nguvu ya kupaa. Anaweza kapaa akaenda akafanya mambo yake. Na katika process hiyo nilivyoingia kufanya hayo mambo, nikajikuta nimewajua watu wengi wanaofanya usagaji, wanaofanya ushoga. Na hizi ni roho zimewavaa, zinawabadilisha. Mwanaume anakuwa kama mwanamke kabisa, mwanamke anakuwa kama mwanaume kabisa. Tulikuwa tunakwenda kwenye ngoma. Sasa kuna ngoma zao ambazo wanakwenda hao wa mashoga, wasagaji, ngoma zao wanafanya. Unajua kuna ni kwa Kiingereza wanaita orgies. Kwa kwenye Biblia Paulo anasema orgies ni nini? Watu wengi wanafanya uasherati. Unakuta matambiko ya unaweza kusema matambiko, lakini wanakuwa wanafanya uzinzi hadharani wakiwa wengi.
Matambiko.
Umeelewa? Sasa wanapiga zile ngoma, kuna nguvu fulani ambazo wanaweza kule, wanakuja majini kwenye zile ngoma. Wapo wanaume wanafanya hayo mambo, wapo wanawake wanafanya hayo mambo. Wengine ni watu wakubwa, wengine wako serikalini, wengine ni na wanapata nguvu mpaka za mali.